Kama unavyoona mchungaji Isaac Shitindi akiendelea kuongea na wanafunzi ama wanafunzi wenzie na mtumishi Edison. Wakati huo mtumishi Edison yeye akiwa ameenda kumuita mwalimu mlezi kwenye hiyo shule, mwalimu mlezi wa CASFETA kwenye hiyo shule na watumishi wengine. Basi tukiwa tumeshuka kwenye gari ili kuweza kumsalimia mtumishi ama mpendo mwenzetu Edison. Mchungaji Isaac Shitindi, mwinjilisti Daniel kama unavyomuona hapo, pamoja na mchungaji Musa na wazee wa kanisa hapo, Baba Mwereki pamoja na Baba Samueli. Na haya ndiyo mazingira ya shule ya Edison anayosomea hapo Maswa. Ndiyo mazingira ya shule kama unavyoyaona. Hapa ndipo asembo ya shule ya Binza Secondary. Binza Secondary anayosomea hapo Maswa Simiyu, akiwa anachukua elimu yake hapo, yuko high level form 5, tegemea kuingia form 6 mwaka huu huu mwezi wa 7. Haya ndiyo mazingira madarasa kama unavyoyaona ya shule ya sekondari ambayo anaisomea Edison. Basi tukiendelea kuongea mawili matatu na wanafunzi, maana tuliona tusifike Meatu kabla tujafika hapa ambapo anasomea Edison. Basi unaona mwalimu kama unavyomwona mwalimu akiwa anafika, maana alikuwa Edison ametoka kwenda kumuita mwalimu mlezi wa dini katika shule yao hii, akijaribu kusalimiana na wapendwa hapo, mwalimu mlezi akijaribu kusalimiana na wapendwa hapo kama unavyoona, akisalimiana na mzee wa kanisa Samueli, akisalimiana na mzee wa kanisa hapo Mwereke. Huyo ndio mwalimu mlezi wa shule ya Binza kama sijakosea, Binza Secondary ambayo anasomea mtumishi Edison, Basi mtumishi Edison hakusita kumtambulisha kwa mchungaji wake. Kama unavyoona basi mchungaji Isaac Shitindi akisalimiana na mwalimu mlezi wa shule ya Binza Secondary ambayo anasomea mtumishi Edison, lakini pia akasalimiana na mchungaji Musa, akasalimiana na mtumishi Seba, akasalimiana na mwinjilisti Daniel. Sasa hapo akiwa anaendelea kuongea mawili matatu, kwa sababu nia yetu ilikuwa ni kupita hapa shuleni kumsalimia Edison tukiwa kwenye harakati za safari yetu. Lakini mtumishi Edison hakusita kusalimiana na ndugu zake, wapendwa wenzie. Basi unaona hapo akiwa kwa mkono wa ushirika na kusema asante sana kwa kuja kuniona, lakini pia kuwakaribisha. Basi ilikuwa ni furaha kubwa mno kama unavyoona. Safari yetu hii tulifurahia sana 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 sana. Unaona anaendelea kusalimiana na watumishi, kusalimiana hapa na mama mzee wa kanisa Samueli, kasalimiana na mama mchungaji akampa na zawadi kabisa. Kama unavyoona mama mchungaji wetu hapo Kamanda Pendo. Basi unamwona na mtumishi Julius naye akatoa chochote kwake.